Работаем каждый день, дежурим 24/7, помогаем нашим пацанам, пехоте. Приходит постоянно цель, разведка докладывает, командные пункты поражаем, поражаем технику.
Msikilizaji, katika mkutano wa kilele wa amani nchini Ukraine uliomalizika mwishoni mwa wiki nchini Uswisi, viongozi wa dunia kwa wingi wao waliunga mkono miongoni mwa mengine uhuru wa Ukraine, ulinzi wa ardhi yake na kuondolewa vitisho vya matumizi ya silaha za nyuklia. Hata hivyo, azimio hilo halikuungwa mkono na washiriki wote baada ya mataifa kama Saudi Arabia, India na Afrika Kusini kujitenga nalo. Mjadala bado ni mzito kuhusu mkutano huu, nami nilizungumza na mchambuzi na mwandishi mkongwe Mohamed Abdulrahman aliyeko Cologne hapa Ujerumani, aliyetuambia fikra yake.
Kwanza nafikiri tuangalie idadi ya viongozi wa nchi waliohudhuria katika mkutano wenyewe huko Uswisi. Kuna nchi kiasi ya 90 na ukiunganisha pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa, jumla inasemekana kwamba ni 100 na kitu. Huo kwa upande mmoja, Ukraine na rais wake Zelensky wataichukulia hali hiyo kwamba ni ushindi kwao, lakini kumezuka maswali ambayo kidogo yanaonyesha kwamba bado kuna mvutano. Kwa mfano, wakati wa kupitisha lile azimio linalohusiana na taarifa ya mwisho, kuna nchi nzito kama Afrika ya Kusini, Saudi Arabia na hali kadhalika India ambazo zimejitenga niseme na azimio lile. Kwa hivyo utakuta kwamba kidogo wako wanaoweza kuchukulia kwamba ni mafanikio, lakini kwa upande mwingine inaonyesha kwamba bado kuna wale ambao hawakubaliani na matokeo ya mkutano wenyewe.
Na hili kwa ujumla linaathiri vipi sasa mchakato wa kupatikana kwa amani nchini Ukraine?
Nikianza na matokeo, yanaonyesha kuwa wako wanaohisi kuwa Urusi inapaswa vile vile kusikilizwa. Utakumbuka kwamba mkutano wakati unatangazwa na ulipofanyika, Urusi haikualikwa katika mkutano huo, na mshirika mkubwa wa Urusi, Jamhuri ya Umma wa China, nayo ikakataa kuhudhuria mkutano ule. Kwa hivyo kujibu swali lako, unahisi kwamba kuna hali ambayo si ya kupendeza, kwa sababu jumuiya ya kimataifa kwa sehemu kubwa wanaangalia upande mmoja, na huwezi kuwa mpatanishi katika mgogoro unaozihusu pande mbili alafu ukaegemea upande mmoja na ule upande wa pili haualikwi na kusikilizwa.
Kwa hiyo ni kama kazi bure iliyofanyika kwenye hizo siku mbili za mkutano huo huko Uswisi.
Itakuwa ni kwenda mbali kusema kwamba ni kazi bure. Ukraine inaendelea kuungwa mkono na baadhi ya nchi, lakini hali kadhalika kunaonekana kwamba kuna hali ya mvutano hata ndani ya nchi hizo, kwa sababu kuna duru nyingine za kisiasa katika nchi hizo kubwa ambazo zinahisi kuwa bila ya kushirikishwa kwa Urusi na kuzungumza na Urusi hapawezi kupatikana mafanikio. Na naweza kusema kwamba pamoja na msaada ambao umetangazwa wa ujenzi mpya wa Ukraine na hali kadhalika msaada wa kuisaidia katika sekta yake ya ulinzi, Ukraine katika siasa ya ndani inakabiliwa pia na tatizo kubwa. Kwa hivyo hilo ni pigo jingine katika mkakati wa Ukraine wa kujaribu kukabiliana na Urusi katika vita hivi, huku ikisemekana kwamba majeshi ya Urusi yanaendelea kupata mafanikio katika uwanja wa mapigano.
Kwa hiyo ni kwa umbali gani sasa unaweza ukasema kwamba mkutano huu umefanikiwa?
Kuna upande wa wale ambao wanawaunga mkono wa Ukraine ambao utahisi kwamba mkutano umefanikiwa kutokana na idadi ya nchi zilizohudhuria mkutano huo wa amani, lakini kwa upande mwingine naweza kusema kwamba mkutano huo haujafanikiwa kwa sababu tatizo liko pale pale. Kwa hivyo nahisi kwamba mkakati uliotumika wa kuialika tu Ukraine na sio Urusi ambayo ndio mgomvi wake mkubwa na mgomvi wa nchi za magharibi, nafikiri hilo peke yake ni pigo ambalo linaweka dosari katika mpango mzima wa kutafuta amani.
Unadhani kutafikiwa wakati ambapo mataifa haya ambayo pengine yanajaribu kusuluhisha yatazikutanisha pande zote mbili ambazo ni kuu kwenye mzozo huu?
Kuna siku ambapo amani itapatikana na suluhisho litapatikana, lakini kwa sasa njia bado ni ndefu. Nchi ambazo zinaiunga mkono Ukraine Zinapaswa pamoja na Urusi ambayo ni mgomvi wa Ukraine, zote zitambue kwamba vita sio suluhisho, lakini suluhisho ni mazungumzo.
Ni Mohamed Abdulrahman alipozungumza nami kuhusiana na mkutano huo wa kilele wa amani uliomalizika huko Uswisi kuhusiana na Ukraine.